Amen.
Amina.
Amina.
Kristo.
Tumaini letu.
Asante sana. Basi tunafika katika kipindi kingine cha kuendelea kusikiliza neno la Mungu.
Mm.
Ijapokuwa muda wetu unatutupa, tutaenda kwa uharaka kidogo.
Mm.
Basi tutaendelea kwanza kuangalia kidogo yale tuliyofundishwa siku ya Jumamosi.
Mm.
Nadhani mhubiri wetu alikuwa wazi kabisa, akaenda kutufundisha na kutuonesha jinsi gani ya kumtumainia Mungu na kuendelea kuonesha kwamba ni jinsi gani tunaweza lea watoto wetu, tunaweza walea malezi gani watoto wetu tuwapeleke kwa Bwana. Akatuambia kwamba watoto tukiwapeleka kwa Bwana au tukiwafundisha kuhusu Bwana watakuwa ni watoto wazuri. Na ndio maana tunaona hata ujana katika Kristo na ule ujana ambaye iko ndani ya Kristo wanakuwa ni vijana wawili ambao wako tofauti. Ni kutokana na nini? Na yale malezi anayolelewa ya Ukristo. Tukaambiwa kwamba tulee watoto wetu katika njia iliyo sawa, tuwalee watoto wetu, tuwaombee watoto wetu zaidi, kwa kuwa dunia ya leo bila maombi yetu sisi wazazi kwa watoto, watoto wanaweza enda pabaya zaidi. Labda elimu wanayopata nyumbani inakuwa tofauti na elimu wanayopata huko wanakoenda mashuleni na hata kwenye marafiki zao. Tukaambiwa hivyo, na hasa neno la mwisho kabisa, ule mstari wa 7, kwa sababu ilikuwa ni Isaya 55, 54, ilikuwa kwanza sura yake ya 13 mpaka 17. Na hasa ule mstari wa 17 kabisa ndio tuliambiliwa kwamba baada ya kuwa na wasiwasi, ukiangalia ukienda kusoma hapo, kulikuwa mwenyewe alikuwa na wasiwasi, akaambiwa asiogope, asifanye nini, Mungu ndio kila kitu. Na mstari wa 17 ndio ukaja kukazia kabisa na kuonyesha kwamba silaha zilizofuliwa ili kukudhuru hata moja haitakupata wewe. Kila ulimi utakao kustaki utaushusha, utaukanusha. Kwa sababu hiyo aliyekuwa amesema hivyo alikuwa amesema ni Mungu yeye peke yake, kwa sababu hilo ndilo fungo la watumishi wa Bwana, kwa sababu mtumishi wa Mungu ni lazima awe na fungo lake, na ndio maana kuwa ndani ya Mungu ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo ilituonesha hivyo, na tukaenda kuona tena hata katika Injili siku ile ya Mungu. Sasa tukaenda kuoneshwa ni jinsi gani Bwana wetu Yesu Kristo alienda kuwatuma wa mitume wake wale 72, akawatuma waende huko wakatangaze Injili, akawaambia wasichukue kitu, na akawaambia kwamba mumeenda ndani na watuma kama vile ndani ya mbwa mwitu.
Mwitu.
Tunajua duniani kuna maimbwa mwitu wengi. Tukakuwa injili kama hiyo, mnendeni huko muwaombee watu, mfanye nini. Lakini kikubwa kilichokuwa kimefanya hapo na kuambia kwamba wakautangaze kwamba ufalme wa mbinguni unakaribia.
Karibu.
Na kingine walichoambiwa kwamba wasijivunie kwamba eti kwa sababu wameomba sana, wameombea watu wenye mapepo wamepona, wameponya wagonjwa.
Wamefukuza mapepo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wasiangalie kwamba eti labda wameombea wagonjwa wameponya nini, wasifurahie kwa sababu ya hiyo, lakini wafurahie kwa kuwa majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima.
Imeandikwa. Amen.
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 Amina.
Basi mkija kuangalia yoyote na ile tuliyofundishwa hiyo Jumamosi ikawa kama vile inaenda kuambatana. Kwa hiyo ikawa inaonyesha kwamba ukiwa ndani ya Yesu lazima kuna kitu fulani utakipata ukimfuata Yesu kwa haki na kweli. Na bila kuponda basi muda, na neno letu la siku ya leo pia linaendelea kutukumbusha na kuzungumza nasi kupitia Isaya huyo huyo tena, ni sura yake ya 45, 45. Tutaanza tu kwa mstari wa kwanza na tunamalizia tu kwa mstari wa 5. Isaya 45 mpaka 5. Kama kuna ambaye kuna maandiko matakatifu.
Anasoma kwa jina la
Amen. Karibu.
Isaya 45 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa tano. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Naam, nitaregeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Amen.
Amen. Ndilo neno la Bwana.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina. Ukiwa Isaya ngapi? Isaya ngapi? Isaya.
Dada ungesoma mpaka mstari wa 6. Malizia mstari wa 6 dada.
Asante.
Isaya ngapi mpaka ngapi? Isaya.
Isaya 45, 45 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa sita. Ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Amen.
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 Ya, basi tunaona kwamba neno hilo lilitoka kwa ajili ya kuendelea kutupatia moyo zaidi. Tunaona kwamba mazungumzo hayo ilikuwa ni Mungu alikuwa anazungumza na Sairusi ambaye alimchagua yeye mwenyewe, alimchagua kuwa nabii. Sairusi alikuwa ni mtu alikuwa mpagani kwanza, alikuwa hajamjua Mungu. Alikuwa ni mtu mpagani ambaye alikuwa hajamjua Mungu, lakini kwa sababu Mungu yeye anafanya kile anachotaka na kile ambacho hakiwezi wezekana kwa wanadamu kwake ndo anakiwezesha. Na ndo akaenda kumchagua huyo Sairusi akampaka mafuta. Baada ya kumpaka mafuta sasa ndo akawa amefanya nini? Akamtuma sasa aende afanye kazi ya kuendelea kukomboa wale wana wa Israeli ambao walikuwa huko Babiloni. Tunajua kwamba Babiloni ilikuwa ni nchi ingine ambayo ilikuwa iko na pouvoir, ilikuwa iko na sauti. Unaona? Ilikuwa iko na sauti kabisa, lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu alimtuma Cyrus akaweza kufanya kazi na kuteka mida na kutoka muda mkuu sana na kuteka mji mkuu wa Israeli, na akaenda kuwakomboa, kwa sababu ilikuwa imepita miaka mingi sana walikuwa wako uhamishoni na mpaka walikuwa waishajisahau, walikuwa wajui tena kama wanaweza rudi kwao, kama wanaweza toka huku uhamishoni ambako walikuwemo. Walikuwa waishajisahau, waishaikaa kabisa, waishaona kwamba labda hawawezi toka, manake hiyo maisha yenyewe waishapata ya tabu, maisha ya mateso, ndio walikuwa waishaona kwamba ndio maisha yao, walikuwa wajui kabisa kama wanaweza kombolewa. Lakini kumbe Bwana alikuwa karibu kabisa kuwakomboa, ndio akawa amewatumia sasa huyo nabii Cyrus, akampaka mafuta, akampa nguvu ili aende afanye nini? Aende wakomboe. Tunaona hapa Bwana anaendelea kusema na kusema kwamba atawafunulia siri zenye zilifichwa. Ina maana kulikuwa kuko siri fulani zenye zilikuwa zimefichwa, watu walikuwa wajajua. Wale ambao walikuwa wako kule Babiloni wenyewe walikuwa wako wamishoni, Walikuwa hawajajua siri za Mungu, na ndio Mungu alimwahidi kupitia nabii wake ule Sairusi, akaahidi kwamba kuna siri ambazo ataenda wafunulie, na akasema milango yote yeye ataenda kuifungua, hata kama ikuwe imekazwa namna gani, hata kama viwe vyuma vya namna gani, yeye atavivunja vyote na milango yote ataiacha wazi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ataenda sasa kufanya nini? Ataenda kuibariki, ataenda kumiminia. Ukiendelea kushuka na hiyo injili, ukiendelea kushuka na huo unabii hapo, utaona kwamba eti baraka ambazo alienda kupata na kumiminiwa zilikuwa kama vile umande. Umande maana ni kama vile mvua, yani ni kama vile tuseme kama ni mtu unaenda asubuhi porini, kuna kwaka kuko majimaji fulani, ile nadhani ndio inaitwa umande. Sasa baraka hizo zilimiminwa kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yeye ndo tulisikia kwamba alisema kwamba yeye ndiye, hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Yeye ndo aliumba kila kitu, na yeye ndo iko na droit ya kufanya hiki, na yeye ndo iko na droit ya kufanya kile. Yeye ndo iko na droit ya kufunga, na yeye ndo iko na droit ya kufungula. Kila yule anayetengeneza kile chuma, yeye ndo anampa ile maarifa. Tukiangalia hata ukienda kwenye makampani zenye tuko nafanya kazi, ukiangalia gisi inavyotengenezwa, mpaka utaanza jiuliza hii imekuwaje? Lakini tuangalie, ukijiuliza sasa utasema hii unampa Mungu sifa kwamba ni kazi ya nani? Ni kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwamba Bwana yeye anatengeneza njia pasipo njia. Milango hata kama iwe imefungwa namna gani, Bwana yeye anafanya nini? Anaenda kuifungua. Nikija sasa kuangalia hii injili ya leo au nikiangalia hii neno la leo, linaenda kutufundisha nini? Linaenda kutupatia maisha gani au linaenda kutupatia matumaini gani sisi ambao tuko mahali hapa? Kila mtu mwenyewe yuko hapa, kila mtu yuko na shida yake. Mimi niko na shida zangu, mwingine yuko na shida yake, kila mtu yuko na mahitaji yake. Kuna mwingine ambaye labda ameisha choka, yani hana matumaini, kama jinsi hawa wana wa Israeli walikuwa kule Babiloni, hawana tena matumaini kwamba watakombolewa. Ina maana walikuwa ishaona kwamba yale mateso ni yao, walikuwa hawana tena matumaini. Na labda na wewe na mimi tena hatuna matumaini, labda tunasema kwamba hili tena naona hata nishakaomba muda mrefu sana, lakini majibu sipati. Lakini leo neno la Mungu linakuja kutuambia kwamba tumtumainie yeye. Yeye iko na nguvu ya kuvunja milango, ya kufungua milango yote, hata kama ilikuwa imefungwa namna gani. Kwa hiyo hata kama ulikuwa ushaomba muda mrefu, usikate tamaa, usife moyo, uwe na matumaini kwamba saa sasa ndo inaanza sasa kukaribia. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Kwamba saa ndo inaanza kukaribia, milango itaenda kuvunjwa yote, hata kama ilikuwa imetiliwa blokaji ya namna gani, hata kama walikuwa wamejinua namna gani watu wa ulimwengu huu. Kuna wengine wanatiliwa vikwazo na wanadamu wenzao, kuna wanadamu wengine wanaenda kufungia wenzao milango, wanaenda kufungia wenzao mabaraka, lakini Mungu anasema kwamba yeye kwa sababu ni Mungu, yeye ni mwanzo na mwisho. Tukienda kuangalia Isaya hiyo hiyo, ukiangalia sura yake ya 41 mstari wake wa 4, sasa utaenda kukuta anasema kwamba eti yeye ni wa kwanza na yeye ni wa mwisho. Ina maana pale mwanzo na hapa mwisho hakuna mwingine zaidi yake, ni yeye.
Amen.
Kwa hiyo milango yote itaenda kufanya nini? Itaenda kuvunjwa na tutaenda kubarikiwa, baraka zake zitashuka kama vile umande. Kwa hiyo kwa siku ya leo neno hili linakuja kutupa faraja, linakuja kutupa matumaini kwamba tusife moyo.
Amen.
Changamoto nyingi sana tunazozipitia sisi kama vile wana charismatic. Tuna changamoto nyingi tunazozipitia kama vile Wakristo. Tukiangalia mfano wa mwanzo wa sisi kuanza safari ya kusema eti twende Cleveland, au kuanza tu mwanzo wa safari yetu ya kwenda huko Cleveland, au ya kuanza mfungo wetu wa novena. Nadhani kila mtu alikuwa akitoa ni shida tu, maake shida tu, shida tu, maake mwingine blockage hii, mwingine anapata hiki, mwingine anapata hiki, mwingine anapata hiki. Lakini kwa sababu Mungu yeye ni mwanzo na mwisho, na Mungu yeye anaweza yote, anafungua milango na kupana silaha na kutoa kuvunja zile silaha zote za adui na kupana silaha yake iliyo imara. Wengine sasa hivi wana ushuhuda ulio mzuri. Haleluya.
Amen.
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 Mpaka sasa hivi wengine wana ushuhuda ulio mzuri, na kama wewe wakwako haujafikia, ujue kwamba sasa uko njiani, kwa sababu milango inaenda kufanya nini? Inaenda kubomolewa. Vile vyuma, ile yote mabeton, beton kinakuwaka ni kitu kigumu, vyote vitaenda kufanya nini? Vitaenda kubomolewa. Kwa hiyo tukianza kuangalia neno tuliloambiwa Jumamosi na tuliloambiwa kanisani, na tukiangalia na hili tunaambiwa kwamba tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndiyo Bwana wa mabwana. Kwa hiyo hata wanadamu wajiinue namna gani, shetani ajiinue awezavyo yeye, tutapewa silaha iliyo juu ya silaha ya shetani, na Mwenyezi Mungu ataenda kuivunja ile ya shetani, na yake ndo itakuwa juu. Haleluya.
Amen.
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 Amen. Amen.
Basi neno hilo libaki kwangu na kwako, nisikuwe mrefu sana kwa sababu muda umetutupa. Tungetafakari sana, tukienda kutafakari hili neno hapa moja baada ya nyingine, ni mafundisho makubwa sana, lakini kwa sababu muda umetutupa, basi hiyo machache ambayo tumesikia iendelee kubaki ndani mwako na ndani mwangu, ili Roho Mtakatifu aifanyie kazi na kuendelea kufungua hiyo milango, na baraka za Mwenyezi Mungu ziendelee kutushukia sisi yote. Amena.
Amen.